Kabisa wa opposition ni mindset transformation, ya kwamba ni bora kuchelewa kuchukua mamlaka, lakini ukajenga watu wenye culture na ubora wa hali ya juu sana. Sasa mwenyekiti amejenga chama kwa muda mrefu sana, amekuwa kwenye chama miaka 30 mwenyekiti Mbowe, lakini amekuwa kiongozi wa chama kwa miaka 21. Mimi leo hapa, mimi mwenyekiti ni ndugu yangu, kaka yangu, tunatoka wote Machame leo, lakini mimi leo hapa nimekuja kutangaza kwamba katika uchaguzi huu unaofanyika kesho kutwa nafanya jambo gumu sana. Nafahamu culture inayotoka. Mimi ni Mchaga, mimi ni Machame, mwenyekiti ni Mchaga, ni Machame. Familia zetu zinafahamiana, tunajuana, sio adui yangu, sio adui yangu kabisa. Lakini leo nimekuja kumuomba apumzike, amwachie Lissu afanye kazi ya uwenyekiti. Apumzike. Apumzike. Na tunavyosema mwenyekiti apumzike, hatusemi kwamba hana nguvu. Kwenye struggle hii ya harakati unaweza ukafika kwenye saturation point bila wewe kujua umefika kwenye saturation point. Lakini kuna wakati internal battles zikiwa kubwa, clashes zikiwa kubwa kama ambavyo iko sasa. Mimi I saw it in Kaskazini. Niliona clashes, niliona internal battles. I mean, sikuona, niliona clashes na internal battles, na nikamwambia mwenyewe mwenyekiti, na nikamwambia katibu wa kanda, nikasema kuna vitu sivielewi, hata kama ni external, lakini clashes iliyoko ndani ni clashes ambayo mimi nikichagua kuwa mgombea itabidi nishinde kwa kufungia watu kwenye magodauni. Na principally siwezi kushinda kwa kufungia watu kwenye magodauni. Nitawatumaje kazi watu kwenda kwenye reform za nchi, watu ambao mimi nitakuwa nimewafungia kwenye magodauni? Nikatangaza sitagombania wenyekiti wa kanda. That was April mwaka jana. Ukaja ushawishi, nikasema sigombei. Baada ya uongozi wa majimbo na wilaya, nimeona chaguzi zote zile, nimeziona, nikaona practice za zile chaguzi zilivyokuwa. Nilimuuliza katibu wangu wa kanda, unataka nikawe mwenyekiti wa kanda nikaongoze nini? Nikamtume nani kazi? Kwa sababu issue sio tu kwa kiongozi. Sasa mimi nimekuja hapa kumshauri mheshimiwa mwenyekiti ya kwamba anaweza akawa amefika kwenye saturation point bila yeye kujua. Hizi clashes za ndani peke yake, angalia majibizano kwenye social media. Nafahamu katiba inamruhusu kuendelea na kile kifungu kiliondolewa huko nyuma kwa sababu kulikuwa kuna uhaba wa human resources. Lakini kwa sasa kwa sababu kuna watu wamepatikana na hata watu wanataka nafasi yake, na huwezi kumtilia mashaka Lissu kuwa makamu, kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Kama amekuwa makamu mwenyekiti, amekuwa mnazimu wa bunge, amekuwa na mwanasheria wa chama, huyo successor wa mwenyekiti ambaye anaweza akawa bora kuliko Lissu sasa kwa ni nani? Yaani kama makamu wako mwenyekiti uweze kumtrust kumwachia chama, ni nani unaweza kumtrust kumwachia chama?